Nitakuwa sahihi kusema kwamba Mwijaku anamshawishi Mbosso aweze kuondoka kwenye record label ya WCB. DC Mwijaku ameweza kusema haya baada ya Mbosso kufanya vizuri na EP yake ya Kani, moja kati ya EP ambayo mpaka sasa hivi ndio EP ambayo imeendelea kufanya vizuri huko kwenye digital platform, na watu wengi sana wanaifuatilia kwa sababu Mbosso ameweza kufanya vizuri sana humo. So ni kama Mwijaku ameweza kuvutiwa zaidi na nyimbo ambazo zinapatikana kwenye EP hiyo, na DC Mwijaku akawa amesema kwamba jamani, Mbosso fanya kama unatoka hivi WCB ili tuweze kujiachia na nyimbo zako bwana. Unafahamu kwamba Mbosso, yani tuseme Wasafi wamekuwa na bifu na redio na TV mbalimbali. Kuna baadhi ya vituo vya redio havipigi kabisa ngoma zao. So ni kama hii EP ambayo ameweza kuiachia Mbosso inakuwa inapigwa tu labda Wasafi na sehemu ambazo ni chache sana, redio ambazo ni chache. Na hili bifu tunajua tumeliona limekuwa kubwa sana na ni bifu ambalo limekuwa ni endelevu. So Mwijaku ameweza kumshauri hapa Mbosso aweze kuondoka kwenye record label ya WCB ili watu waweze kuenjoy zaidi ngoma zake, na amefanya hivyo baada ya kuposti video hii akionekana akicheza moja kati ya wimbo ambao unapatikana kwenye EP ya Mbosso, na ni wimbo ambao huenda ni wimbo pendwa kwake kwa maelezo yake ambayo ameweza kuyaweka hapa. Unamuona Mwijaku ni msemaji ambaye amekuwa akizungumza kila kitu na amekuwa akisemea kila jambo, yani iwe ni swala la kisiasa, swala la michezo ya ngumi, swala la michezo ya mipira, swala la entertainment kwenye burudani, swala la waigizaji, kila kitu anakizungumza. So hapa pia ameamua kuingia ndani zaidi na kumwomba Mbosso aweze kutoka kwenye record label, kitu ambacho hakiwezekani ukifuatilia jinsi ambavyo Mbosso ameweza kufanyiwa makubwa na WCB toka ameachana na Yamoto Band, kaamua kujiunga na record label nzima ya WCB. Amekuwa akifanya vizuri zaidi na sasa hivi tunamuona ameachia EP yake, moja kati ya EP ambayo imekuwa kubwa sana, ingawa kumekuwa kuna taharuki za hapa na pale baada ya nyimbo ambayo ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz kuweza kufutwa, lakini kwa sasa imesharudishwa kwenye platform ya YouTube. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanaipenda nyimbo ya Yataniua, Mapenzi Yataniua, inapatikana kwa sasa kwenye digital platform zote, YouTube pia ikiwa inapatikana baada ya kufutwa. Lakini pia tumeona jinsi ambavyo mjadala umekuwa ni mkubwa sana kwenye mitandao mbalimbali, lakini pia sio tu Tanzania, tumeona hata wa Nigeria wameongelea kuhusiana na hili sakata ambalo limemkuta Diamond Platnumz kwa kuonekana amekopi baadhi ya vionjo kwenye nyimbo za watu wa Nigeria. Kwa hiyo ni swala ambalo limeifanya pia EP ikafanya vizuri sana. Unaungana kwa kiasi gani na kile ambacho ameweza kusema DC Mwijaku hapa? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia nikukumbushe tu kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.
Lakini huwezi kuto kuchukua ushauri wa maana wa kuufanyia kazi kutokana na mila na desturi zetu zinavyotusema, wewe ukachukia kuambia ukweli. Harmonize mimi nilimgroom, nilimtoa matopeni baada ya kutupwa na Mwambino, nikamtoa matopeni nikamleta, nikamwambia Harmonize kaa hapa, nikamcholea njia. Mimi ndio mtu wa kwanza kuandikia work plan. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwandikia work plan, utatoka hivi, kwa sababu alivyotoka kule uchafuni akawa anafanya collab sana, nikamsema ilikuwa hapa nilifanya press, acha kuzurura kufanya press nyingi. Nikamtoa matopeni, nikampa work plan, wakaidakia wale kina jembe ni jembe kina wakaidakia, akaipeleka ikawa nzuri, akawa ameenda vizuri. Zambi ukifanya lazima ikutafune. Zambi ukitenda, alipokosea sehemu moja tu, kutembea na ule mtoto. Kutembea na ule mtoto aliharibu kila kitu. Aliharibu tu kula kuku na mayai yake, pale ndio alipoharibu. Na hii laana katika wasanii wanaoandika Tanzania, hakuna msanii yani ukimtoa Alikiba anayefuata ni Harmonize. Anajua sana kuandika mashairi yake. Tatizo lake moja, laana. Na mimi kila siku nimwambia, nenda tafuta msikitini, swali la mbili, mstakhafiru Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu alotembea kuku na mayai yake akabaki salama hata siku moja. Kaumu Lutu Mungu aliinua akaishusha hivi. Kaumu Lutu ile Mungu aliinua hivi akaishusha. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafanya vitu ambavyo sio mila zetu. We huwezi kutembea na mtoto na mama wote unawatumia misingo mtambalike, unawatumia tu wanaangalia ili leo refu leo limepauka, leo lina upele. Huwezi kufanya hivyo ukafanikiwa. Ni laana. Lakini ni msanii ambaye anajua kama unaamua kuwekeza, wekeza pale kwa Harmonize. Yaani kama utamchukua utampeleka msikitini, atapiga goti, atafanya toba ya kweli, akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, utakuwa umepata msanii ambaye anaweza kuandika. Ila bila kufanya toba kwa Mungu hawezi kufanikiwa. Hata hii Prukchano unaona sijui Kili na Chidi wametoka. Sasa hivi hataki kusaini release letter. Wakati yeye aliposhuka airport alilalamika pale. Alilalamika, oh, uchafuni, hawataki kunipa release letter mpaka nikaenda kwa rais, Rais Magufuli ndio akaingilia kati, nikapewa release letter baada ya kuzuia leo wewe mbona hutaki kutoa release letter? Tayari mkataba umeandikwa pale. Wale Chidi na Kili wamekubaliana hawachukui zile milioni 10. Wanataka wapewe hatimiliki ya nyimbo zao zote.
Yeye asaini pale kwa sababu mkataba wake ulikuwa wale Killy na Cheed walivyoingia Konde Gang walikubaliana. Wao wakivunja mkataba wanalipa bilioni 1. Lakini Konde Gang ikivunja mkataba watalipa milioni 10. Wale Cheed na Killy wakasema sisi hatutaki milioni 10. Hiyo milioni 10 baki nayo. Wakaenda Basata pale wakaongea tunataka hati miliki ya nyimbo zetu na digital platform zetu zote. Mwanasheria wao kaenda pale akakubali. Karudi wakakubaliana wakasema sawa, tumekubali milioni 10 hatutoi, tutawapa nyimbo. Nyimbo zao zote. Umeandaliwa mkataba mpaka leo hivi ninavyokuambia hawajasaini. Mwanasheria wao wasaini. Sasa nikajiuliza, ulivyotendewa wewe wakati ule na Mwambino na wao waende kwa rais, rais akuzuie airport? Swali linakuja hivyo. Lakini mwisho wa siku nikajagundua sio tatizo lake, ni laana. Harmonize anajua sana kuimba. Anajua sana kuimba. Mimi nimezunguruka mikoa mikadhaa kwenye tamasha kubwa la Fiesta. Ana nafasi yake kwa jamii. Lakini ukiwa huna nuru na baraka ya Mungu huwezi kufanikiwa. Sasa hivi kila mtu anamuona mchawi. Angela mchawi, anayemsimamia Angela mchawi, Cheed mchawi, Killy mchawi, Mwijaku mchawi. Kwa sababu gani? Una laana. Sasa ile laana mpaka uitoe ndio utotoona sisi wachawi. Wewe wa kugombana na meneja wake Mjerumani, wa kugombana, wa kujibizana na jembe ni jembe, wa kujibizana naye. Hakutaka ipi itoke juu leo. Lakini majibizano yake yeye anajifanya Mungu kila mtu. Sasa matokeo yake mbele kiza, alipo hajui anaenda wapi. Sasa hivi kila mtu anamuona mbaya. Mimi anaandikia message hivi lirefu. Analalamika, oh hivi na hivi na hivi. Oh, unalalamikaje wakati umekosea mwenyewe? Usinipe lawama mimi. Lakini kama utaweza kuwekeza, wekeza sehemu mbili. Wekeza kwa Alikiba, lakini huyu Harmonize usiwekeze sasa hivi. Usubiri mpaka atubu laana, kwa sababu inaomtafuna ni laana, si chochote. Anajua kuandika, anajua kila kitu. Laana ndio inamtafuna. Na siku si nyingi mtaona kuna laana nyingine itamwangukia. Malipo ni hapa hapa duniani. Hakuna mtu aliyofanya uzinifu akaacha salama. Mtafutieni mzinifu mmoja alofanikiwa nyinyi kama mnamjua. Mzinifu mmoja bwana, huyu alikuwa mzinifu kafanikiwa. Mtajieni. Mtajieni mzinifu mmoja alofanikiwa, hata mmoja. Hakuna. Wazinifu wote wanaangukia choo cha kike. Na ndio hicho anachokupitia yeye. Sasa yeye kila mtu atamuona mbaya. Kwa hiyo mimi nimwambie tu ndugu yangu, swaiba wangu, huyu kijana mwenzetu ana exposure, amekuja hapa akaa anatafuta wasanii. Nikamzuia kwenda kwenye takataka zile za Temeke. Yule inspector na Juma Nature nikasema hizi ni takataka, achana nazo. Akataka kuwekeza kwa Mwambino, nikamwambia huyu ni mwizi kama wezi wengine. Nimekuonyesha ushahidi wa nyimbo, umeona hapa. Si umeona Bwana Gaza? Ni mwizi kama wezi wengine Mwambino. Wekeza kwa Alikiba kama unataka pesa yako irudi, wekeza kwa Alikiba, pesa itarudi. Hana nyimbo zake anaandika mwenyewe. Nani hapa kusikia Alikiba kakopi nyimbo ya mtu? Waandishi na hoja hapa, nani mmesikia? Hakuna hata siku moja. Wekeza.